السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shukurani tunaziregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniwezesha mimi na wewe kufikia katika siku hii ya leo ambayo ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa kwa wengine ni tarehe pili ya Ramadhan na kwa wengine kama mimi labda na nyinyi leo ni siku ya kwanza. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik ya kuweza kupata baraka na maghfira na rehma ili tupate kuwa miongoni mwa wacha Mungu wa kweli. Ndugu zangu Islam, nikisema hivi utakubaliana na mimi. Kuna wale ambao tulikuwa nao mwaka jana, hivi sasa hawako, wako mbele za haki. Mwenyezi Mungu awaweke pahali pema penye wema peponi. Na kuna wale ambao tutaanza Ramadhan lakini hatujui kama tutaimaliza. Kwa ajili hii nausia moyo wangu na kuwahusia na nyinyi, tutumie nafasi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ile utakayoipata kwa uzuri, ili iwapo Mwenyezi Mungu ataichukua roho yako basi aichukue katika hali nzuri. Kwa ajili hii tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut. Maudhui yetu ya leo, ndugu zangu Islam, napenda tujikumbushe pamoja maudhu ambayo nyote mnaijua na ni hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ni hadithul Quds. Unwani ya maudhui yetu ya leo inasema hivi: ni nani wali? Nani wali? Bila shaka jawabu ya kwamba nani wali atakayetupa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nakuombeni munipe masikizi yenu kwa makini tuweze kuyafahamu yale ambayo tumeyakusudia. Kabla hatujazungumzia maudhui hii, nataka niwakumbushe kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah ametufaradhia sisi saum, Kufunga kwa neno lake alipotuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametufaradhia sisi ummati Muhammad saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kadhalika umma zilizopita walifaradhiwa saum kwa namna ya sheria yao ilivyokuwa. Allah anatupa maneno haya ili kutuliwaza tusione ya kwamba anatutenza nguvu kwamba ummati Muhammad wamepangiwa kufunga, kwa hivyo wao wawe wanyonge. La, hata umma zilizopita walifunga saum kwa namna ya sheria yao, ili sisi tupate kuwa wacha Mungu. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nyoyo zetu ziingie ucha Mungu wa kweli. Ndugu zangu Waislam, saumu ni miongoni mwa sababu za ucha Mungu, lianna fihi imtithalu al-awamiri llah, muna ndani yake kufuata maamrisho ya Allah. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuwa yuko ndani ya saumu ende kinyume na mafundisho ya Allah. Kwa hivyo saumu inatuongoza sisi na inakuwa ni sababu ya kutupa ucha Mungu katika nyoyo zetu. Jambo la pili, wasiyamu ibadatun adhima, jueni ya kwamba saumu ni ibada kubwa, ibada tukufu. Allah ametufaradhia na ameileta ikawa ni sababu ya makosa na madhambi ya watu kufutwa. Kila mmoja itakapomalizika Ramadhani yuko safi. Kwa sababu gani? Saum ni moja katika sababu ya kufuta madhambi yetu. Jambo jingine ambalo nataka niwakumbushe kabla hatuja mjua walii ni nani. Wasiyamu sirrun baina al-abdi wa rabbih, hii saumu ambayo tunafunga ni siri baina ya mja na Mola wake, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kullu amali ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake yeye. Swala malipo yake yako wazi, ni yako wewe, ushatangaziwa. Hija kadhalika, zaka kadhalika. Lakini saum ni nani ambaye anayejua kwamba fulani amefunga au hakufunga? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swala, kila mmoja anamuona mwenzake, ikiwa hakuswali msikiti huu anaswali msikiti mwingine. Ikiwa umetoa zaka yako kwa siri, aliyepata atakusifu kwa mwingine, aseme fulani amenipa zaka yake, watu wanajua. Ikiwa ni kuhiji, labda waweza kuja ukasimama ukawaaga na Waislamu, watu wote wakajua kwamba wewe umekwenda kuhiji. Lakini suali ni kwamba nani atakayethibitisha hivi sasa kuwa mimi nimefunga, au nani atathibitisha kuwa wewe umefunga? Ni siri baina ya mja na Mola wake. Allah peke yake ndiye anayejua aliyoko ndani ya msikiti huu nani ambaye amefunga na nani hakufunga. Kwa hivyo ndio akasema kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake yeye, isipokuwa saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo nitakayoilipa. Wasiyamu junna. Jambo jingine ambalo napenda niwakumbushe, saumu ni kinga, ay wiqayatu minan nar, inawakinga watu na moto, inawakinga watu na maasiya. Kama tulivyotangulia kusema kwamba saumu ni ibada tukufu. Saumu Ni sababu ya watu kufutiwa makosa yao, na saum vile vile ni kinga ya kuwakinga watu na moto wa Jahannam. Na hili amelisema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi mashuhuri kabisa ambayo kila panapofungwa ndoa hapakosi kusomwa hadithi hii. Mtume alayhi salatu wassalam akawa anawahimiza vijana kuoa, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm, yule ambaye hana uwezo wa kuoa basi ajilazimishe na kufunga. Kwa nini? Fa innahu lahu wija, kwa sababu saumu ni kinga, itamzuia yeye kutokwenda kuzini, itamzuia yeye na kutokwenda kufanya maasia, na itamzuia yeye kutoingia katika moto wa Jahannam. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atulipe mema katika saumu zetu ambayo imekusanya fadhila nyingi kabisa. Hadithi ambayo tumekusudia kuizungumza katika siku hii ya leo, ndugu zangu Islam, hadithi ambayo imepokewa na Imamu al-Bukhari rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu. Sahaba huyu jina lake khassa anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr. Kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa Abd Shams. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hili jina akaliondoa, akamwambia sio jina zuri, jina zuri ni Abdurrahman. Kwa hivyo Abu Huraira anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr. Ni sahaba ambaye amepokea hadithi nyingi sana, takriban zisizopungua au chini ya 5,000. Alikuwa akili yake ni very sharp, anashika kila ambalo analisema Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kuwa ameambiwa jina lako ni Abdurrahman, Mtume alayhi salatu wassalam alimuona sahaba huyu kwamba anapenda sana kucheza cheza na mapaka. Ikabidi Mtume alayhi salatu wassalam ampe jina la kunya, jina la utani, kwamba huyu ni Aba Huraira, baba wa mapaka. Sahaba huyu ambaye amepokea hadithi nyingi, bila shaka tunafahamu alisilimu. Kusilimu kwake kulimkera mno mama yake, akawa kila akiingia nyumbani mama yake anamtukana. Kila akiingia nyumbani, unatoka wapi? Natoka kwa Muhammad. Unatoka kwa mchawi. Anaambiwa maneno ya kukera. Mwisho ilibidi ende akampe habari hizi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam kitu alichofanya, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ewe Mola, muongoze mamake Abdurrahman ibn Sakhr, muongoze mamake Abu Huraira. Hazikupita siku, Abu Huraira anatoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kama kawaida yake anamgongea mama yake amfungulie mlango. Mamake akawa anajitahirisha. Alipomfungulia mlango akamwambia, ilikuwa na kusubiri ili niweze kupiga shahada, kuonyesha kwamba dua ya Mtume alayhi salatu wassalam imefanya kazi kubwa, ikawa ni sababu ya mamake Abu Huraira kusilimu. Kwa hivyo sahaba huyu ambaye taarifi yake fupi hii anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, inna Allah ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, qal, amesema, kuonyesha ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo kwamba ameyapokea kwa Mola wake. Mola wake anasema nini? Anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Asema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man aada li waliyan, Yoyote ambaye atamfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, mimi nimemtangazia vita. Subhanallah, man minna ikhwata alislam yastati'u an yuharib Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani miongoni mwetu ndugu zangu Islam anayeweza kupigana na Allah? Ni nani anayeweza kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo hapa anasema yoyote ambaye atamfanyia uadui kipenzi changu, mimi nimemtangazia vita. Sikilizeni kwa makini, hivi punde tutachambua ni nani huyu wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ukimfanyia uadui Allah naye atakupiga vita. Kisha hadithi inaendelea, anasema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakaribii kwangu mimi mja wangu. Allah anasema kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakaribii kwangu mimi mja wangu kwa kitu ambacho nakipenda au kwa kitu ambacho kinapendeza kwangu mimi kuliko kile ambacho nilichomfaradhia. Kwa maana ya kuwa sisi tukitaka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni lazima tuwe ni wenye kufanya yale ambayo ametufaradhia Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyotufaradhia ni mengi, miongoni mwao ni swala tano. Sasa ukiwa katika swala, wewe uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu yoyote. Alichotufaradhia Allah subhanahu wa ta'ala ni saum, ambayo leo tumeanza kufunga, walillahi alhamd. Kwa hivyo ukiwa wewe umefunga, fahamu na utambue ya kwamba uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa uko karibu na Allah, wajibu wako ni kufanya nini? Itumie nafasi hiyo kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ndio akasema, hakaribii mja wangu kwangu mimi kwa kitu ambacho ninakipenda zaidi kuliko kile ambacho nilichomfaradhia. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, wala hawachi mja wangu kujikurubisha kwangu kwa ibada za nawafil, ibada za sunna, hatta uhibbahu, mpaka nimpende mja wangu huyo. Inamaanisha kwamba wale watu ambao wanajihusisha, wanajiweka karibu na swala za sunna kabla ya faradhi na baada ya faradhi, na wale ambao wamejiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa saumu zile za Jumatatu na Alhamisi tarehe 13, 14 na 15 na siku nyingine tukufu ambazo zimeruhusiwa na sheria, basi hawa wanakuwa wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Allah anasema mpaka awapende. Hakuna kitakachomzuia Allah subhanahu wa ta'ala asimpende mtu ambaye anaswali swala za sunna. Leo Ramadhani imeingia, miongoni mwa sala kubwa ya sunna ambayo watu wanaikimbilia na ndani yake wanasikiliza Qur'ani kama swala ya tarawih. Ole wao wale ambao Ramadhani imeingia na swala ya Isha ikimalizika wanakwenda kucheza, wanakwenda kuangalia mpira na kufanya mambo ya upuzi. Ole wao. Ilikuwa leo ninasikiliza idhaa fulani, nikamsikia yule mtangazaji anasema, haya sasa ni wakati wa nyinyi kuleta michango yenu na dukuduku zenu, na vipi ulivyoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha akasema asije mtu kunisifia Brazil na Chile ile kwenda vipi, huyo ni lazima atakuwa hakuswali tarawih. Allahu akbar. Na wako wengi ambao jana kwa mechi hiyo walisema sisi ni Brazili damu, hatuwezi kuswali tarawih kwa leo, ikae kando, labda siku zinazokuja, mpaka ashuhudie.
Na mtihani ulioangukia 90 minutes, kisha zikaongezwa dakika nyingine 30, 120, kisha penalty 5-5. Au vipi Shakayo? Uliuona mpira? Bahati yako wewe. Mtihani bana, hawakuondoka hapo hapo, macho yao wanaangalia ni Mary akifanya vitu vyake, wanamwangalia James akifanya vitu vyake, huku Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hawachi mja wangu kuwa karibu na mimi kwa ibada za ziada za sunna. Watu wanaswali tarawih, wewe unaangalia mpira. Mapenzi ya Allah utayapata wapi? Fa idha ahbabtuhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, basi nitakapompenda mja wangu huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, mimi nitakuwa ndiyo masikizi yake yale ambayo yeye anasikilizia. Kwa maana umetekeleza faradhi kisha ukajikurubisha kwa Allah kwa ibada za sunna, Allah akakupenda. Akikupenda Allah, basi jua ya kwamba masikizi yako yatakuwa hayasikilizi haramu, bal yanasikiliza haki. Na huu ndio ukweli wa mambo. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na yeye Allah atakuwa ndiye macho yako yale wewe ambayo kwamba unaonea. Kwa maana macho yako yatakuwa hayaangalii haramu. Wa yadahu allati yabtishu biha, na yeye ndiye atakuwa mikono yako yale ambayo wewe unashikia. Qattu, haitowezekana wewe kushika haramu. Wa rijlahu allati yamshi biha, na yeye ndiye atakuwa miguu yako yale ambayo kwamba wewe unatembelea, huendi isipokuwa pahali pa khair. Huyu ni nani? Na mtu akifikia daraja hii anakuwa na uwezo gani mbele ya Allah? Bila shaka hadithi inatuthibitishia, anasema wala in saalani la u'tiyannahu. Umechunga faradhi ukajijenga mbele ya sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, Allah akakupenda, ikawa viungo vyako havihusikani na haramu, basi hapo utakapoinua mikono yako Allah anasema wala in saalani la u'tiyannahu, akiinua mikono yake kuniomba, basi mimi nitampa kile anachokitaka. Wala in ista'adhani, na akiniomba mimi msaada nimlinde yeye, la uidhannahu, basi nitamsaidia. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii ambayo amempa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza mambo kama haya. Wakati swala tano takriban mara 17 kwa siku unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu wewe Mola wetu, na peke yako kwako tunataka msaada. Sasa hapa anasema kwa ajili ya kujifungamanisha na faradhi na sunna na mapenzi ya Allah yawe juu yetu, basi hakuna tutakaloomba Allah akatunyima. Na iwapo atatunyima hapa duniani, basi kesho akhira hakuna utakalolikosa. Ndugu zangu Islam, hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari. Twendeni nukta baada ya nukta. Nimechagua tuzungumzie nukta mbili au tatu muhimu sana katika hadithi hii. Nukta ya kwanza inalingana na unwani yetu. Tumejiuliza, man huwa alwali, ni nani wali? Fikiri kila mmoja anajiuliza ni nani wali. Niliwaambia hapo nyuma kwamba wali anayetupa jawabu sahihi kabisa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yoyote mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, walii wangu, nimemtangazia vita. Wanasema wanachuoni, na walii wa Allah, walii wa Mwenyezi Mungu, bayanahu Allahu Ta'ala fil Qur'an, amelibainisha hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Sura gani? Ukifungua katika suratu Yunus aya ya 62, 63, 64, ukizisoma zote zinakwenda na faida ya wale ambao ni mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi namuomba Allah kwa unyenyekevu atujalie kuwa miongoni kuwa mawalii wake, sio sifa kidogo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Jueni kina nani? Sisi tunaoisoma Qur'ani, na muwafundishe wale wasioisoma Qur'ani na wale wasioitambua Qur'ani, ya kwamba mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameshawavua, la khawfun alaihim, hapana hofu juu yao, haipiti hofu katika nyoyo zao, wala hum yahzanun, wala wao hawahuzuniki. Hawana hofu hapa duniani kwamba wamekosa kitu, wala hawahuzuniki wakati Allah atakapotoa roho zao kwamba mimi nimewacha mali mengi, nimewacha watoto wangu watakuwa katika shida. La, mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Nao ni kina nani? Allah anasema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hii ndiyo jawabu sahihi ya suali tuliloliuliza kwamba ni nani wali. Wataka kumjua nani wali? Allah anasema alladhina amanu, ni wale walioamini, wakanu yattaquna, na wakao wanamcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Je, mimi na wewe tuna imani za kweli? Mimi na wewe tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, mimi na wewe tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa jawabu ni ndiyo, basi tujue hakuna walii mwingine isipokuwa ni sisi. Usitafute walii. Walii ni yule anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walii ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Na sote tunazijua sifa za imani, na sote tunazijua sifa za ucha Mungu. Ukiziweka pamoja sifa hizi, basi hapo anapatikana wali. Allah anaendelea kusema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wana hawa mawali bishara njema hapa duniani na kesho akhirah. La tabdila likalimati llah, hapana mabadiliko katika neno hili la Allah. Hivyo hivyo alivyosema alladhina amanu wa kanu yattaqun, ndivyo ilivyo. Hivyo hivyo alivyosema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala yahzanun, hapana mabadiliko, ni hivyo hivyo alivyosema. Dhalika huwa alfawzu alazim. Na wale watakaobeba sifa za imani na taqwa wakapata bishara njema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hao ndio waliofaulu. Allahumma ja'alna min alfaizin, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kufaulu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwanachuoni huyu mkongwe kabisa, anasema man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan, yoyote yule ambaye atakuwa ni mu'min wa kweli, atakuwa amejipamba na sifa za uchamungu, basi huyo anastahiki kuwa yeye ni wali. Ameyatoa wapi maneno haya?
Ni katika neno la Allah aliposema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Vile vile ndugu zangu Waislam, imethubutu katika hadithi hii tukufu anna muadatu awliya Allah min kabairi dhunub. Imethubutu kwamba mtu kumfanyia uadui walii wa Mwenyezi Mungu basi ni miongoni mwa madhambi makubwa, ikiwa tuitakidi na tuamini, na ndivyo tunavyomuomba Allah iwe hivyo. Sote sisi hapa ni mawalii, sote sisi ni mawalii. Yawezekana tufanyiane uadui, na ikiwa tutafanyiana uadui baina yetu sisi Waislamu ambao tunajigamba kuwa ni mawalii, tumetangaza vita na Allah. Je, tutaviweza vita vya Allah? Na ikiwa itathubutu kwamba sisi ni mawalii na sisi wenyewe kwa wenyewe tunafanyiana uadui, Allahu Akbar, Allah atatusalitisha na mambo makubwa tusiyoweza katika ulimwengu huu. Mutachezewa kama makaratasi ya choo, kwa sababu mumeondosha heshima ya uwalii, mumeondosha heshima ya imani ya kweli na takwa. Kwa hivyo katika hadithi hii inatuthibitishia kwamba yule mwenye kumfanyia uadui kipenzi cha Allah, Mwenyezi Mungu amemtangazia vita. Sasa nani wa kutangaziwa vita? Ni Waislamu wanaowafanyia uadui Waislamu wenzi wao, ama ni wale wasiokuwa Waislamu wanaowafanyia uadui Waislamu? Inatakikana iwe ni kinyume chake, wala isiwe ni baina yetu. Lakini kwa bahati mbaya leo hii Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanakulana, wanachimbana, wanasemana, wanasengenyana, wanagonganishwa, hata inafikia hawasemi. Ndugu zangu Waislamu, maneno mazito ambayo ametueleza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu basi mimi nimemtangazia vita. Nani ndugu zetu Waislam, tukiulizana, anayeweza kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala? Yuko? Bila shaka hakuna. Tunakuja katika swali jingine, bado tuko hapa hapa kwa wali. Je, kunao uwezekano wa kupatikana uwali bidawa, yani kwa kudai, mtu akawa yozunguka mjini, msinchezee mimi wali, tawapiga lana, msinchezee mimi wali. Je, yawezekana ukapatikana uwali kwa kudai au kwa kuvaa nguo nzuri, kanzu nyeupe kabisa, iwe ndiyo alama ati watu wasema yule wali, au kwa kuwa mimi ninavaa kanzu nzuri sana nidai kwamba mimi ni wali? Je, yawezekana uwali upatikane kwa njia hiyo? Au bihaiatil badani, au kiwiliwili changu ni kizuri, mnene, mrefu, macho makali, basi mimi ndio wali? Au inawezekana uwali mkamuona mtu yuwapaa juu kwa juu, faa hapandi gari ye wala ndege, ukasema wali yule, basi hata wachawi waruka. Wale wachawi wanafly. Kuna rafiki zangu wamewapa majina kule ninakotoka mimi, wanawaita KQ. Najua KQ Kenya Airways ina fly. Kwa hivyo kuna watu kazi yao ni kufly, yani ahakikishe mimi nitaingia nyumba ya fulani Muislamu mwenzake na amfanyie ghadhab, kama vijana wanavyosema. Huyo ni wali kwa sababu amepaa, amekwenda Makka bila ndege. Haiwezekani. Au wali yawezekana iwe ni mtu anayevaa matambara tambara, kanzu impasuka pasuka nyeusi, seme yule ni wali? La, bal jawabu lake ni la, Lianna alwilayata bayyanaha Allahu ta'ala. Wanachuoni wanasema haliwezekani hilo kwa sababu uwalii, upenzi wa Allah umebainishwa ndani ya Qur'ani, na wakatusomea aya wakasema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Suali jingine, kwa sababu mimi ni wali, basi ndiyo munifanye ni wasita wa kuwaombea nyinyi. Nyinyi hamupasi kuomba direct kwa Allah mpaka mupitie kwangu. Haijakuwa ni moja ya sababu ya kufanywa walii uwaombee watu wengine. Tutaombeana kama ada, kama ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Saidina Umar siku moja, niombee, wewe uko safarini. Yawezekana watu kuombeana, lakini haiwezekani kuwa wewe huwezi kuomba mpaka upitie kwangu mimi niombe ndio wewe upate. Hilo lilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, kama wanachuoni walivyofanya utafiti wao, wanasema aya zote alizoulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, jawabu imekuja faqul au qul, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Wanakuuliza kuhusu majabali itakuwaje, na wewe wasema kiyama kinakuja. Anaambiwa faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie majabali yatapondwa pondwa, yavunjwe vunjwe, bali yawe ni kama sufi yapeperuke. Wayasalunaka anil mahidh qul, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul. Lakini alipokuja yule mbedwi mmoja kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Muhammad, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadi, yuko karibu Mola wetu tunong'one naye au yuko mbali tumpigie kelele? Mtume alayhi salatu wassalam alinyamaza, hakuwa na jawabu ya kumwambia, bali Jibril alikuja moja kwa moja akamwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, hakusema qul. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu dua ya yule mwenye kuomba pindi anapoomba. Sharti yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema falyastajibu li, basi niwaitike mwito wangu, waliuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate wao kuongoka. Kwa hivyo haimaanishi kwamba dua zenu zipite kwangu, tutaombeana kama Waislam, lakini una nafasi ya moja kwa moja kumuomba Allah na akukubalie, kwa sababu wewe unamwamini na kwa sababu wewe unamcha yeye subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Nukta nyingine ndugu zangu Waislam ni hapa aliposema adhantuhu bil harb. Wanachuoni wakatoa sehemu sehemu ya faida ya vita. Kuna watu wanaishi wametangaza vita na Allah, ikiwa wajua hawajui. Wa kwanza ni yule anayemfanyia uadui kipenzi cha Allah. Huyo amemtangazia Allah vita, ametangaza vita na Allah, na vita vya Allah hatoviweza. Mwingine ambaye wanachuoni wamefanya utafiti wao wakasema waqad dhakara dhalika fi riba aidan, wale wanaokula riba Allah amewatangazia vita pia. Sikilizeni maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wadharu ma baqiya min riba, na muache kula riba, wacheni mabaki ya riba, wacheni kula interest, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Mu'min hali riba, Kulingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam taf'alu, na iwapo hamtafanya hivyo, mukawacha kula riba, mukaendelea mukasema biashara zetu zitaharibika, wacheni tulimbikize mali itusimamie biashara zetu, basi jueni mnatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema fa'dhanu biharbin min Allah, tangazeni vita na Allah, yani mnajitangazia vita na Allah kwa ajili ya kula riba, wa rasulihi, na mtume wake. Lakin wa in tubtum, iwapo mtatubia museme tushasikia maneno ya Allah yako wazi, Mola wetu ndiye anayetajirisha watu, Mola wetu ndiye anayewafanya wengine wawe maskini, kwa hivyo hatuna haja ya kula riba sisi. Falakum ruusu amwalikum, basi haki yenu ni ile ile raslimali yenu. La tadhlimuna wala tudhlamun, sikubali kudhulumu wala msidhulumiwe. Hapa limekuja neno harb, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah, iwapo hamuwezi kuacha kula riba interest, basi jitangazieni vita na Allah. Sema mimi niko tayari, ndiyo maana yake. Wa dhakara dhalika aidan, na limetajwa hilo tena kwa mara nyingine kwa wale ambao qutta'u tariq, majambazi. Kama nilivyosema pahali nilipokuwa nazungumza maudhui hii kwa mara ya kwanza kabisa, kuna wale qutta'u tariq, majambazi wanaoua watu hovyo hovyo, watu wasiojali haki za kibinadamu, watu ambao hawajali haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa kadhalika wametangaza vita na Allah amewatangazia vita. Kifungua katika Suratul Maida, anasema Allah subhanahu wa ta'ala aya 33, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, malipo ya wale ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wayas'auna fil ardi fasada, na wanapania na kuwania kufanya ufisadi katika ardhi hii. Kuna watu hawafikirii chengine isipokuwa ufisadi, na Allah anasema wala tufsidu fil ardh, msifanye ufisadi. Lakini kuna watu wanapania na kuwania kufanya ufisadi katika ardhi hii, uharibifu. Allah anasema malipo yao hao ayuqattalu, sheria ya Kiislamu inasema wao ni kuuawa, sababu wamevuka haki ya Allah, haki za kibinadamu, na wamekuwa wao mstari wa mbele katika ujambazi, kuwaadhibu watu katika njia. Au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, au wakatwe mikono yao na miguu yao kwa badali. Akikatwa mkono wa kulia adhabu yake, na mguu wa kushoto ukatwe. Akikatwa mkono wa kushoto na mguu wa kulia ukatwe. Hiyo ndiyo adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au yunfau min al-ardhi, au yule kiongozi wa Kiislamu aliyoko pale amtoe katika mji, atolewe mbali kabisa. Ona biashara zangu na wake zangu, ameondoka jambazi mkubwa wewe, nenda kakae huko uishi huko. Imekuja neno harb, alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu. Kulingana na wanachuoni utafiti wao wakayaweka haya katika msingi mmoja. Nukta ya mwisho ndugu zangu Islam, naona nimeongea sana. Kuna kuthibitishwa mahaba ya Allah, mapenzi ya Allah katika maneno haya au hadithi hii. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hawachi mja wangu kujikurubisha kwangu kwa kitu ambacho ninakipenda zaidi kuliko kile nilichomfaradhia. Ayuha al-ikhwa, inna a'zamu ma yataqarrabu fihi ila Allah fi hadha ash-shahr wa ghayruhu, hakika kile kitu kikubwa ambacho kitatukurubisha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu na mwezi usiokuwa huu wa Ramadhani, huwa almuhafadhatu ala alfaraidh, Kubwa kabisa ni kuhifadhi yale ambayo tuliyofaradhiwa. Swala tano, Allah Allah, usiziwache. Swali na faida yake utaiona ndugu yangu Muislam. Wa adaul wajibati, na vile vile kutekeleza yale ambayo ni ya wajibu. Na mwisho kabisa wa tarkul maasi wal muharramat, na vile vile ni kuacha maasia na yale yaliyoharamishwa. Ukiwa umefikia katika daraja hii, basi wewe utakuwa ni wali, na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adhani la u'idhannahu. Tukimuomba Allah baada ya kujiepusha na yote ambayo ni mabaya, basi anasema katika hadithi hii, nitampa mtu kile anachokitaka na nitamlinda na kile ambacho anastahiki kulindwa nacho. Ndugu zangu wa Islam, tujue ya kwamba tunapomuomba tumuombe Allah kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, idha sa'alta fas'alillah, muombe Allah, na unapomuomba hakikisha wewe una yaqini na yale unayoyaomba, na unayemuomba ni lazima hana khiari, atakupa iwapo umejitenga na yale ya haramu. Allah hana khiana. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada basi taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa walii wake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na atulinde na majambazi na atulinde kutokana na shari za dunia kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala ajalie imani za kweli katika nyoyo zetu na uchamungu wa kweli. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaij ad-dunya laka fiha ridha ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.